Atabebwa. Kama MCA vile hao watu wanasema Mudavadi hawezi toa. Mimi kama Mudavadi nataka kuwa president ya hii nchi. Mudavadi, mimi naomba hivi. Siku moja itisha mkutano Jacaranda. Hapa hapa tu. Ikibeba watu 1000 tupee Mudavadi kura. Watu 1000 peke yake. Mudavadi akuwe president. Kitu najua hata 500 Mudavadi hawezi toa. Hapa mimi huwezi toka kwa nyumba yako hata unaenda kuoda mzova. Mudavadi hana speech. Kwanza huyu jamaa hana speech. Mimi hata vile aliconvince mtu wake kwa mimi ni utaona kwa YouTube. Mimi ni Kennedy Songa. Sasa mimi nikianza point number 1 about huyu jamaa unasema, wacha niguse tu Mudavadi vile walisema. Huyu jamaa nimemiss sana bila kupiga Mudavadi. Unajua Mudavadi kama ulisoma hata ulifika class 8 and above. Sasa pale mtihani kikuja ama exam ikikuja, unajua nani ako sawa kwa maths. Hata Mr. Raila vile unasema ati watengeneza collusion. Raila ako sawa kwa maths, Kalonzo ako sawa kwa Kiswahili, hata Ruto ako sawa kwa social study, na huyo wengine wako sawa kwa CRE. Mudavadi ndiye ako sawa kwa CRE. Alafu mtu Joe ako sawa kwa science. Sasa kila mtu anatoa yake. Ukipea mtu wa social study ndiye anakupea maths. Juu ajui hapa, juu kila mtu akombine hii kitu ndio watu wapite. Alafu Mudavadi anabeba mkono mbele ya watu, mwanaume, subject ya wanawake. Ati mimi nitatoa CRE. Na CRE ni 60 mpaka 90. Huoni huyu jamaa atabebwa? Kama MCA vile hao watu wanasema Mudavadi hawezi toa. Mimi kama Mudavadi nataka kuwa president ya hii nchi. Mudavadi, mimi naomba hivi. Siku moja itisha mkutano Jacaranda. Hapa hapa tu. Ikibeba watu 1000 tupee Mudavadi kura. Watu 1000 peke yake. Mudavadi akuwe president. Kitu najua hata 500 Mudavadi hawezi toa. Hapa mimi huwezi toka kwa nyumba yako hata unaenda kuoda mzova. Mudavadi hana speech. Kwanza huyu jamaa hana speech. Mimi hata vile aliconvince mtu wake kwa kakaa nayo bado nashangaa sana. Huyu jamaa hana kakitu, lakini pesa iko na jui kutumia. Huyu jamaa hana mdomo. Ruto aliona huyu jamaa sasa bado yeye anaimba wimbo ya Ruto. Watu wa Western, mimi ningekuwa Mluya kutoka leo hii. Waluya sana sana Waluya wa Kakamega. Huyu jamaa unafanya naye nini? Mudavadi ni nini unafanya naye huyu jamaa? Bado Ukilimani, wewe ni mtu mzima bwana, uko na familia, unakuja unatoa topic ya Mudavadi, kichwa inafanya kazi. Hizo ni vitu unafaa udiscuss. Hata saa hii najua ukirudi kwa nyumba hautapewa chakula. Juu umeleta topic mbaya. Ni ukweli. Ikolomani ameleta topic mbaya. Hata tuna discuss Mudavadi hapa kwa bunge. Hizo ni vitu unaweza utoe nonsense kabisa. Huu ni jamaa tufai kudiscuss. Betrayal kubwa. Kwanza Mudavadi ni mtu, ni jirani. Anatoa, anaacha jirani yake. Sasa hata kama watu wanasemanga kaa vizuri na jirani yako. Kuna vile unaweza kosa ka kitu. Huwezi toka tu huko moja, unaweza kuja kuomba songa songa kwa nyumba yake eti hauna chumvi. Utaomba tu mtu uko naye hapo karibu. Hata Mudavadi alitoka tu huko. Yeye anasema Ruto, Ruto. Hapa Mudavadi hata alikosa hapa hapa tu. Mudavadi alisema Mumias itafanya kazi. Vile Raila alienda huko wakifanya campaign, akaweka muhindi hapo. Ndiye bado vile Mumias iko mpaka leo hii. Mumias ilikuwa na Mumias Football Club. Waluya na Wajaluo ndio wanachezanga football. Kuna Mumias Football Club iko hapo? Hakuna. Mudavadi hakuna kitu anasema. Ule jamaa isa atabeba mkono yake hivi. Kuna boy amesema huyu jamaa amekuwa MP mara ngapi? Ameongea kwa parliament mara ngapi? Endi uangalie mara moja ta mbili, miaka 10 mara moja. Hata hizo reso kuweka hivi 1 against 10 iendi. Vile wengine wamesema mtu kama mimi MP yangu ni Mark Nyamita. Hakuna. Alienda mapema kwa UDA. Betrayal kubwa sana. Betrayal kubwa sana.
Sasa hii Wakenya watu wa UDA wanalia, hii mara njaa iko, njaa iko, njaa kama iko, kula bibi yako. Uwe bibi yako mkule. Hey. Ukiona njaa iko, huyo bibi yako ndio ulipigania UDA. Chinja yeye mkule. Ukisema mkule wewe pia jinyonga. Juu mimi ukikuja unichinje bibi yangu mimi nitakuua. Hey, mimi sikupiga UDA na mimi nimezoea na kuteseka. Na ninajua next year wewe sasa bado unasema njaa iko. Baba, wache ifike Desemba. Njaa iko inakuja kuliko saa hii. Hii mvua ulikuwa unasema ati imenyesha imenyesha. Imenyesha na flood iko hivyo. Saa hii watu wanalia mvua inaua watu. Watu walikuwa wanasema hey, wa Kenya, Mungu amehama Kenya ako TZ. Alishatoka TZ saa hii ako Amerika huko. Awe akisikia tu Wakenya wanaanza kuimba mbio, mbio anaenda. Akisikia kwanza angalia hii ya Mackenzie. Hata unasema Bwana sifiwe, Bwana sifiwe ya mama yako. Eh? Saa hii imefika sasa, inafaa tupatane na hawa mundu kwa mundu. Sisi ndio tusike Biblia. Tuseme Bwana sifiwe. Hata mimi kesho nikisema Bwana sifiwe, hata malaika wanasema amen. Sababu gani? Hakuna mtu mimi nimesahau. Hata kama kutamani kitu si dhambi sana. Una kitu pa lazima utamani. Na wewe kama utamani mtu wewe si mwanaume. Lazima utamani mtu ujue wewe ni mwanaume. Sasa unalia njaa iko. Mtu wa UDA lia kabisa. Biblia inasema masaa nilikuwa kwa jela, ulikuja kunitembelea. Masaa nilikuwa njaa, ulipia chakula. Alafu hapo chini inasema utauliza Mungu siku ya mwisho, Mungu ulikuwa wapi? Atasema Masao Kanga alikuwa anasema tupige Raila Amolo Odinga, ulikataa Ikulumani. Hey, alikataa. Eh? Masaa walisema tupige Raila na Martha Karua, wakasema mwanamke hawezi kuwa kiongozi hapa Kenya. Sasa hii sasa wanaume na wanaume, ende kule hao wanaume au pia wakukule, alafu kila mtu akufe watoke hapa Kenya. Ni ukweli, we have to tell them the truth. Alafu ma MPs wajipange. Hii bill wakipitisha, nilisikia kama ule seneta wa sijui anatoka Rift Valley. Mimi nimeshagundua hao ma MPs kuna wengine hawajui kusoma. Ni ukweli. Hao ma MPs wanafaa wapewe one by one. Soma. Soma one by one na upite pale. Juu mtu alisema hata hiyo bill atapitisha hata bila kutoa question mark. Hiyo ni mtu aina gani? Wewe saa hii kitu jue. Kula na bibi yako kwa hii dunia, sikia poa. Sisi tukiteseka kina sisi tumekubali tuteseke, lakini kuna siku ya mwisho. Siku ya mwisho ikifika, question itakuwa mimi nikipewa chance, question namba 1 itakuwa against lawyer. Lawyer kuna hapo hapa, kuna lawyer ni songa against you, na wananchi wamekaa chini. Siku ya mwisho utabeba msalaba. Hiyo ndio kwa sababu wimbo mwingine inaimba inasema, kila mtu atauchukua mzigo yake mwenyewe na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo itafika. Ujigambe kwa hii dunia baba, itafika. Mimi ndio kwa sababu na Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, kama hujapata uwezo yako hapa Kenya, mbinguni iko.